Naam, habari gani mpenzi mtazamaji wa Kimchupa Media TZ? Siku nyingine tena ambayo tunakutana mimi na wewe kuweza kujua nini kinachokwenda kufanyika katika muda mfupi wa hivi sasa. Leo hii nitakuwa nikifanya interview na si mwingine bosi mwenyewe wa KM Media TZ, Kimchupa. Karibu sana Kimchupa. Shangwe na vigelegele kwake Kimchupa. Karibu, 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 karibu baba.
Asante, asante, asante. Sasa sawa sawa sawa,
Ah, mzee wa simple simple. Naweza nikakuuliza maswali mawili matatu, lakini kabla sijakuuliza, kipindi cha nyuma nilishai kuongea na wewe, si mara ya kwanza kufanya interview na KM.
ndio ndio.
Lakini leo kuna baadhi ya maswali ambayo nitamuuliza ambayo wewe mpenzi mtazamaji wangu hukuwahi kuyasikia. Jamaa yuko simple. Swali la kwanza, Kimchupa, nani anakuvesha mavazi haya?
Wakunivisha sio labda kuwa kwamba natafuta watu wakubwa sana kwa ajili ya kunivisha, kwa sababu mimi napendaga sana nivae vitu vya kawaida tu, umeona. Kwa hiyo silazimiki sana kutafuta maduka makubwa kwa ajili ya kunivalisha mimi. Wanaonivalisha mimi ni watu wa kawaida tu, wanavalisha watu
Watu wa kawaida ukiwa unamaanisha hauna mtu maalum anayekuvesha au ndio?
maalum wapo, watu maalum wapo. Kuna Lobby One wanafanya hiyo kazi, umeona, ya kunivalisha, umeona. Kuna mtu mzima pale Salumu Msangi naye anafanyaga mambo yake, kuna wakati wake naye ukifika, ndio ndio.
Salum Msangi, sawa sawa.
Na
Logan Fashion kwa wewe usiyowafahamu wanapatikana pale barabara ya kona kabisa kwenda pale Mwananyamala, maeneo ya studio pale Kinondoni. Unaweza kufika pale ukajipatia bidhaa zako kwa bei nafuu ya kona kabisa kwenda pale Mwananyamala, maeneo ya studio pale Kinondoni. Unaweza kufika pale ukajipatia bidhaa zako kwa bei nafuu kabisa. Hawa jamaa wanakuletea mzigo wa maana. Sitanii. Ni mzigo wa maana sana. Kama alivyokueleza hapa KM, ni moja kati ya watu ambao wanaveshwa pale Lobby One Fashion, pamoja bila kumsahau na King Salim Msangi. Huyu Salim Msangi anapatikana maeneo ya Mikocheni B hapa hapa Dar es Salaam. Kwa nini designers boutique nyingi zinapatikana wilaya ya Kinondoni hapa Dar es Salaam tofauti na wilaya zingine Ilala ama Temeke?
ukiangalia hata mwenyewe kwa ukitafakari tu juu kwa juu, jua kabisa kwamba Kinondoni, ukiambiwa Kinondoni ni sehemu ya starehe na ni sehemu ya watu ambao wenye pesa zao. Kinondoni manake ni sehemu ambayo yani kila kitu kinapatikana, ukosi kitu Kinondoni. Ndio maana wilaya ya Kinondoni yani lazima vitu kama hivyo viwepo, kwa sababu watu wanapenda kuvaa, umeona, wanapenda kuonekana, ndio vitu kama hivyo.
Aha, kwa hiyo kwa kifupi sawa sawa, vitu kama hivyo.
Ndio ndio.
KM, Kimchupa Media TZ. Kimchupa, tumekuwa kuna baadhi kwanza, sorry, kuna baadhi ya swali nimeliona hapa kutoka kwa mpenzi mtazamaji wetu.
Naam.
Hili swali nishakutana nalo nikiangalia hapa katika ukurasa wangu. Unajua jambo la kwanza kumleta KM hii ni kutokana na wewe mtazamaji, baada ya kuniomba kwa muda mrefu sana. Huwa tunaangalia ni mtu gani ambaye mnamhitaji ili tuweze kumuinterview. Kimchupa, ili hapa likimhusu Kimchupa, nilikuwa nasema kwenye Kimchupa Media TZ, kuna kazi moja mlishawahi kufanya. Hii kazi ukigoogle ndugu yangu kwenye YouTube, ukiandika nipe changu by Kimchupa Media inakuja. Lakini nasadikika kuna msanii mmoja mkubwa sana, mwigizaji wa Bongo Flava, Bongo Movie, samahani jamani. Unajua nimezoea kuwahoji wasanii mara nyingi. Kwa hiyo ulimi umeteleza kidogo. Ni mwigizaji mmoja mkubwa sana, mwenye jina kubwa sana katika tasnia ya uigizaji Tanzania, ikijulikana kama Bongo Movie. Amechukua jina hili nipe changu, na nilipata tetesi hizi kwamba hapo nyuma takriban miaka miwili iliyopita, hili jina mlishawahi kulitumia katika kipande fulani hivi. Unaizungumziaje hii issue?
Kwa hii issue kuizungumzia, japokuwa haikupaswa sana tuizungumzie kwa sababu kwamba hata mhusika mwenyewe alifanya kitu hakutaka kuzungumza na mimi kwanza ili kulizungumzia hili swala. Na inabidi tu nikujibu kwa sababu ni swali ambalo umekutana nalo, watu wengi wamekuuliza. Ni takriban kweli ni miaka miwili toka ifanyike hivi vitu. Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo hili swali nalijibu tu ili hata wewe unanitazama saizi wewe unalijua kabisa ya kwamba Duma alichokifanya ni kuchukua ile title na kuiweka kwa ajili ya upande wake yeye kwa ajili ya kufanya hiyo kazi yake. Japokuwa story na ya kwake na ya kwetu haziendani, ila ni title tu aliyoitumia, ndio.
Okay.
Lakini yeye mwenyewe tu kaamua kulitumia na kwake kaona kwamba linamfaa pasipo hata kuongea na mimi, manake kwamba Kaona kwamba kwa nini nifuate huyu mtu nimtafute nimwambie hichi kitu.
Ndio. Ndio.
Umeona? Kwa hiyo kaona bora ifanye hiyo kitu. Kwa hiyo na mimi nachokiangalia ni kwa naangalia upande wa pili nitafanya nini kwa ajili yake, mimi na yeye tujue tunafanyaje kwa hili swala, kama ni kulipana, kufanya nini, hapo tutajua mbele, kwa sababu ni mambo mengine tu ambayo yanaokuja.
Okay. Ndio. Na mpenzi mtazamaji wangu, mmemsikia wenyewe akiongea Kimchupa Media. Lakini katika swali hili huenda likawa linashabiana na hili swala ambalo naleta hivi sasa kwenu, kwa sababu mmemsikia mwenyewe kwa maneno yake KM. KM alizaliwa tarehe 9 mwezi wa 9 miaka kadhaa iliyopita. Sitaki kutaja miaka mingapi, lakini we mwenyewe utamsikia ye mwenyewe KM ambaye tuko naye hapa. Ina maana kesho atakuwa akisherehekea siku yake ya kuzaliwa miaka kadhaa. Miaka kadhaa iliyopita. KM, unaizungumzaje kwanza siku yako ya kuzaliwa hapo kesho?
Mimi kwangu mimi naizungumzia tu kwa furaha kwa sababu nimetimiza umri fulani ambao niliopo hapa duniani. Kwa sababu najua kwamba Mungu ndo mwenye mipango ya kujua mimi nitaishi kwa muda gani. Kwa sababu hapa nilipo na ni kama fuse ambayo imewekwa, sijui kwamba hii fuse itakatika muda gani, itaungua muda gani. Kwa hiyo nafurahia kufikia umri ambao nakumbuka siku yangu ya kuzaliwa, japokuwa mamangu ndo anaikumbuka zaidi yangu mimi. Ndio kitu kama hicho.
Okay. Tumezoea kwa watu maarufu kama ninyi, kipindi inapofika mnaazimisha miaka kadhaa ya siku yako ya kuzaliwa hapo kesho.
Mimi kwangu mimi naizungumzia tu kwa furaha kwa sababu nimetimiza umri fulani ambao niliopo hapa duniani. Kwa sababu najua kwamba Mungu ndo mwenye mipango ya kujua mimi nitaishi kwa muda gani. Kwa sababu hapa nilipo na ni kama fuse ambayo imewekwa, sijui kwamba hii fuse itakatika muda gani, itaungua muda gani. Kwa hiyo nafurahia kufikia umri ambao nakumbuka siku yangu ya kuzaliwa, japokuwa mamangu ndo anaikumbuka zaidi yangu mimi. Ndio kitu kama hicho.
Okay. Tumezoea kwa watu maarufu kama ninyi, kipindi inapofika mnaazimisha miaka kadhaa ya kuzaliwa, kumekuwa na vitu tofauti tofauti kuhakikisha siku hiyo inafana. Labda kwa upande wako KM, umetuandalia kitu gani?
Mimi niseme tu yani upande wangu mimi, maandalizi yangu mimi ni kitu cha kawaida tu ambacho nimekiandaa kwa ajili yenu, kwa sababu natarajia kufanya kitu ambacho hata mtu mwingine baadaye atajiuliza ni kitu gani ambacho mimi nahitaji kukifanya. Umeona? Kwa kuwa namshukuru Mungu nimefikisha umri na hapa nilipotoka nyuma nilikotokea, najua kabisa hapa nilipo mimi, yani kuna mafanikio fulani ambayo nayaona kupitia hii kazi yangu naoifanya.
Ndio.
Najua wengi wanatambua hiyo kitu, na hata mabadiliko mwenyewe nayaona ambayo niliyokuwa nayo sasa hivi ni tofauti na jinsi nilivyokuwa nyuma. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa hiki, na nikiangalia kitu cha kuwaahidi ni kitu ambacho nawaahidi, si kuahidi kwa maneno kwamba nitakifanya kitu fulani mbele yenu. Najua ni mengi ambayo natakiwa mimi niyafanye na nyinyi mtakuja kuyaona. Japokuwa story na ya kwake na ya kwetu haziendani, ila ni title tu aliyoitumia, yani Nipe Changu ndo alichokiona kwetu sisi. Lakini kikubwa akutumia ule ustaarabu wa kuongea na sisi, kututafuta, kujua kwamba mbona jamaa wameshafanya kitu kama hiki, kwa nini siombe kama jina nitumie, kwa sababu ile ni idea ya mtu tayari. Lakini jamaa akamtafuta kuzungumza hilo swala.
Okay.
Kiukweli
Amemtaja mwenyewe, mimi sikuweza kumtaja, lakini Kevi au Kimchupa Media ameweza kumtaja kwamba ni Duma, Duma nafikiri mnamfahamu. Ameweza kutumia jina hilo la Nipe Changu, jina ambalo lilikuwa linatumika na media ya Kimchupa takriban miaka miwili iliyopita. Kama nilivyokuambia, ukiingia kwenye YouTube ukitafuta KM, andika tu Nipe Changu by Kimchupa Media, basi utaiona hiyo kitu. Lakini kwa upande wako unaishia hapa au kuna taratibu zingine za kisheria ambazo unaamua kuzifuata kuanzia hivi sasa?
taratibu za kuzifata ni kwanza, nataka kwanza nijue kwamba upande wake uko vipi yeye kama yeye, na yeye anafikiriaje hili swala kwanza. Maanake kama alikuwa, sio kusema labda alikuwa ajui ya kwamba hii ni kazi ya mtu, yeye anajua.
Ndio.
Hakutaka kufuata ustaarabu ule wa kusema kwamba nimtafute yule mwenye naye nizungumzie hili swala naye, labda nimuombe kitu nikifanye na mimi, hata kama sitochukua ile story yake, lakini na mimi nitumie kwa njia ya upande wangu mwingine. Nimeipenda title, tungeongea ndio.
Okay.
Lakini yeye mwenyewe tu kaamua kulitumia na kwake kaona kwamba
Ndio. Watazamaji wetu wakiendelea kuyamimina maswali mengi sana hapa. Kulikuwa na tuzo za bloggers, nikiwa namaanisha wamiliki wa blogs ambazo zinafanya vizuri.
Kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki. Mashindano haya yanatarajiwa kufanyika kule katika mji wa Gaborone nchini Botswana. KM Media ni moja kati ya blog ambazo zimechaguliwa kwenda kushiriki katika mashindano hayo. Wewe kama blogger mkubwa unazungumziaje, una matumaini gani kuelekea katika tuzo hizi?
Matumaini yangu mimi nilichokiweka na ninachokijua kwamba mimi ninachosubiria ni ushindi. Ndio ambao nausubiria kwa sababu najiamini na kazi yangu, najiamini na kile ninachokifanya. Nasubiria mimi ni ushindi tu.
Okay. Nasubiri ushindi. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wangu, muda wowote kwa hiyo unatuahidi na unawaahidi wapenzi watazamaji wetu, itakapofika siku hiyo tujikusanye pale Mwalimu Julius Kambarage Nyerere International Airport kwenda kupokea tuzo.
Ndio.
Haya, hayo ni maneno yake KM Media. Wakati ni ukuta, ukipambana nao malizia mwenyewe. Tupo na KM Media, lakini kwa leo interview yetu inaishia hapa. Hadi wakati mwingine, kumbuka alikuwa nami mtangazaji wako Lutengano Mwakalonge. Hadi wakati mwingine, respect na heshima kwako. Nimeongea Kiingereza kuonyesha msisitizo kwamba hata mimi kidogo kimo, hata kile cha kusalimiana na kuombea maji ninacho. Bye bye, hadi wakati mwingine, bila kumsahau mpiga picha wetu King Salim Msangi. Wakati mwingine, bye bye.
Na nyie mtakuja kuyaona tu. Yataletwa mbele yenu mengine yasiyotarajiwa kuletwa, hayatoletwa, ambao atakiwa kuletwa ataletwa mbele yenu.
Okay, mpenzi mtazamaji wangu wa KM Media, nilikwambia hapo awali kuna kitu kipo nyuma ya KM Media. Inasadikika kwamba watu waliozaliwa mwezi wa 9 au kwa Kiingereza tunasema September kwa lugha ya Kimantonio, hao watu inaonekana ni watu wa wakusamee, ni wapole. Ndio maana labda Kelvin au Kemchupa Media TZ kwenye swala la kuibiwa jina la Nipe Changu kwake yeye ameonekana kama ni mpole vile, huenda linabebwa na sifa hizi za watu wanaozaliwa mwezi huu wa 9 ama mwezi Septemba. Basi nakusihi hata wewe mpenzi mtazamaji wangu, ukitaka kumfanyia Kevin mambo fulani, labda kumdhulumu, kumkopa pesa, umrushe, subiria tu mwezi kama huu wa 9. Jamaa hatochelewa, atakusamee faster. Ni joking tu, sio ukajaribu. Ukijaribu mimi najitoa, sipo, sijakushauri, utapambana na mkono wa sheria. Asante sana KM Media. Lakini kwa sasa nafikiri kuna baadhi ya maswali mengi tu hapa kutoka kwa watazamaji wetu wakiendelea kuyamimina maswali mengi sana hapa. Kulikuwa na tuzo za bloggers, nikiwa namaanisha wamiliki wa blogs ambazo zinafanya vizuri kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki.